Iko Nini. So stories za accidents zinaendelea ku make headlines hapa Kenya, and yeah, the festive season nakuwaga very tricky season, na kuna wasee walikuwa wamenitag jo, kuna hii gari ya kifahari ile nimekuwa nikidai jo, inaitwa Jetour. Kuna Jetour ilikuwa involved kwa accident fulani, alafu raia ikanitag iko mwafu, hii ndio gari ilikuwa nataka. And ilikuwa interesting cause I think hiyo Jetour, this is how nita defend gari za China. Kuna zile tunapata saizi ni ma model 1, unajua ma version 1, but by the time zinafika huko ma version 6, kukaa saizi, like my favorite car saizi I think it come to sedans ni Xiaomi. Yeah, Xiaomi jo, damn. But hiyo ni version ya 2025. Ask yourself what version ya 2030 itakuwa 5 years later. It'll be some crazy shit, unajua. So these things, they have to make mistakes. Nimekuwa nikicheki Huawei wakido like hizo crash test zao. Kuna moja nilicheki inaangukiwa na container na ina bounce tu, hiyo container hai crash. So they are going to do amazing things. At the beginning as they start, are they going to mess up? Yes, they're going to mess up. And hiyo Jetour nilicheki, I think ilikuwa proof that they're going to mess up. So there was that. But why am I talking about that? I'm supposed to be talking about the police. Why? Because kulikuwa na two very disturbing headlines, considering the amount of accidents that we are getting right now. Kulikuwa na two very disturbing headlines ile nilicheki. Kulikuwa na EACC arrest Murang'a traffic officer with over 6,000 shillings bribe in cash. Then kulikuwa na hiyo. Alafu pia kulikuwa na Mazera Haron, a traffic officer allegedly arrested for allegedly soliciting bribes on the Mtwapa Malindi Road, found in possession of 13,750 in 100 shilling notes at the time of arrest. So these things look like a joke till you think about the amount of lives that are lost on these roads. Najua, like Kenyans wanakufa kwa barabara. So by the time tunasikia news kama hii tunafaa kuwa disturbed. Why? Because it means that these people are letting people die for no reason. Why? Because wamekuwa bribed. Nairobi inakuwaga so frustrating. I think ilikuwa when? Ilikuwa, when is today? Today ni Wednesday. I think this was on, was it on Monday night? No. I think ni Sunday night. Yes, Sunday night nakumbuka nilicheki ilikuwa ni Prado. Na hii Prado ilikuwa haina lights hizi zote mbili. I don't know what hizo lights zinaitwa. I think ni rear lights. Yes. Haikuwa na hizo lights za nini. Brake lights kwa zinawaka. Kanyaga brakes unacheki lights ziko. But apart from that, gari ni usiku, hakuna kitu yote inawaka. And you look at that, you're like, damn. On top of that, nakumbuka nikiona ma3. Ma3 iko tu na light moja tu. Hiyo tu inawaka. Unashindwa kunaendaje. Then at some point unacheki oncoming traffic. Oncoming traffic kuna macho moja. So utafikiria ni nduthi, till kukaribia unotice nduthi. How dangerous is that? Try to imagine, sisi su keep left. So unacheki light ingine, huyu msee mwingine kama imeharibika ni ya left pia. Hapa katikati wewe unafikiria ni nduthi, unaweza kuwa umekuja kwa lane yake ukifikiria ni nduthi, kumbe ni gari. So we don't follow traffic rules. So za roadworthy vehicles and unroadworthy vehicles haziko, and that's the reason why such bullshit keeps happening. Wacha tusikie vile story ya nini mtu hapa ilikuwa reported.
Kwingineko, maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC wamemkamata afisa wa polisi wa trafiki katika eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi. Afisa huyo alikamatwa kwa tuhuma za kupokea hongo akidaiwa kupatikana na noti za shilingi 100 za zaidi ya shilingi 13,000 pesa taslim mfukoni alipokuwa kazini kwenye barabara kuu ya Mtwapa Malindi. Afisa huyo wa polisi kwa sasa anazuiliwa na maafisa wa EACC mjini Malindi. Afisa mkuu wa EACC kanda ya Pwani, ukanda wa Pwani Kaskazini, Dida Jarso, akisema afisa huyo wa polisi anatarajiwa kufikishwa mahakamani.
So nacheki hapo, you can just see the money, it's just a lot of notes and yeah, so zina count hapo zikiwa na gloves. So kitu moja nataka kujua, hizi kama ni 100 bob, 100 bob, was it every matri kunatoa 100 bob and ama every gari? And that means that over 137 vehicles zilipita. It's crazy, man. It's just crazy. And this is what ends up leading to what we have Which is accidents left, right and center. Unacheki? And it's a sad thing. Why? Because this also comes after history ya Anthony Joshua ku happen. Because ka ujui, Anthony Joshua alikuwa involved in an accident hizo masides za Nigeria. And history yake, I remember like the first time that I had the story ilikuwa that alikuwa involved kwa hii accident cause gari ilikuwa imestall katikati ya barabara. Nacheki? And of course that's a very African thing and a very Kenyan thing. Tunajuaga juu story ya ma nini trailer kustall katikati ya barabara alafu zinaachwa. But then when you watch the video, the actual video itself, you could see that the trailer was not actually in the middle of the road. So I remember wondering, like, how are they saying that hii trailer ilikuwa katikati ya barabara, but then on the other side kuna kuwa na nini, na the video itself inaonyesha like haikuwa katikati ya barabara. Then yes, the true story ka come out, and the story was walikuwa na overspeed. And it's very sad because I'm there like, you are Anthony Joshua, why are you overspeeding, man? You have money in the bank, you don't need to overspeed. But wacha tusikie vile hii story kwa reported na CNN.
The British boxing star Anthony Joshua has been hurt in a car crash in Nigeria. Police there report that two people died. Joshua's injuries are reported to be minor. CNN correspondent Larry Madowo is tracking the story for us. So, Larry, what have you learned?
Well, if we're learning that he was driving in this Lexus SUV in the Lagos-Ibadan Expressway. This is a popular route for many people coming out of the Nigerian commercial capital. And two foreigners were killed in this road crash, according to Nigerian authorities. They were allegedly speeding and overtaking dangerously when this happened. Video shared widely on social media shows Anthony Joshua being pulled out of the back of this SUV. He's in pain, and there's people gathered around the scene. He was taken into another car, and he's now receiving treatment, said to be responding well to treatment at hospital. The identities of the two people who were killed in this has not been made public yet.
So hii by the time Larry alikuwa anasema hivi, of course haikuwa made public, but a few hours later ilikuwa made public. Ilikuwa ni, I think, number one ni conditioning trainer wake, alafu na strength trainer wake. So ilikuwa ni mabeste zake wanani wasi, like a lot of videos had come out where he was friends with them. They were not just people that he was working with, but walikuwa mabeste zake. Like a very sad one that I saw was earlier, he was actually playing, I think alikuwa anaitwa Healthy Mindset, walikuwa wanacheza table tennis, najua. And then 8 hours earlier huo msee alikuwa gone. So it shows you the fragility of life. But go back to the accident itself, of course I'm not blaming us wawili wale walidedi, cause walidedi vifo horrific kabisa. Like, I don't know, unajua internet, you can never believe everything you see, but nakumbuka nikicheki msee, mwili ilikuwa hapo na ubongo ziko nje, like kichwa iko separate na mwili, ilikuwa like horrific. Ilikuwa ni something that you don't want to see. Na I don't know the driver, I'm assuming the driver is a Nigerian. And one thing ile uhappeningi, mimi msee nishaingiaga gari mob kabisa nikidriviwa na mtu. And hii ni kitu hata Ian anaweza waambia. Ian tulienda majuzi kwa funeral ya Buda Zack, and I remember tukinini na huo driver, like one of the first things nilimwambia ni, "Hey Buda, we want to arrive." Najua alafu siku hizi I think imeanza kuandikwa ni arrive alive. So nilimwambia like, "Buda, najua hii gari iko na mbio and sina haraka, we tufikishe tu vizuri. Mtu akianza kung'ang'ana na wewe, si lazima muonyeshe hii gari iko na haraka, we mwache tu apite." So it's sad that hii fala, cause ile kitu ili happen ni yes, kulikuwa na trailer, but the trailer was ilikuwa nje, so umse alikam hivyo. Alafu one thing that happens is kuna wase walikuwa wanasema, like a lot of stories have come out, "Oh, Anthony Joshua yuko alive because God has a purpose for him, blah, blah, blah." Then kuna raia moja ilimake a statement that was very interesting. Alisema Anthony Joshua is alive because he was behind the driver. Acheki, because naturally, human naturally, what will happen is umsee instinct zake zitakamii na atataka kujiokoa. So sisaka akitaka kujiokoa alidu nini? Alienda pameturn ile side ya passengers ndio ikapata impact. And Anthony Joshua was lucky that alikuwa nyuma yake, and that's the reason why alibaki amesurvive. It was not some religious thing about what about what. Angekuwa ende iko mbele kwa passenger side, angeenda tu hivyo. But yeah, wacha tuendelee.
But Anthony Joshua has previously said in social media posts that his granddad lives in Ibadan, so that is this drive that he's probably making to this location when this happened. We've also seen video of the crash scene posted by the Nigeria Public Safety Agency showing this stationary truck that they're believed to have crashed into, that again the agency says that was well parked on the side of the road. A lot of questions still. We haven't seen any statement yet from Anthony Joshua, from his management yet. People just following, happy that he's doing well, but wondering about the identities of those who were killed and what could have been the cause of this accident, Wolf.
Yeah, so vile nimesema, the identity ilikuwa ni need, vilikuwa wase fit, like hawa ni wase walikuwa naishi kwa gym jo. So avoiding disease, najua, trying to get that muscle because you'll need that muscle in your old age. And then yeah, wanna die because of overspeeding. And it's a Kenyan ama it's an African problem, and it's an African problem because kumbuka majuzi tukiwa hapa na udem anaitwa nani, udem anaitwa nani, Wendy, and Wendy Kimani akituambia that amefail driving test so many times in Holland. And yeah, utakumbuka kitu moja, wase wako States, the few people wale walini host na ngaki, kuna few of you asked me endesha hii gari, nikakataa. Why? Because naweza endesha gari, but naweza endesha gari Kenya, and Kenya we are allowed to break so many laws that at some point unashindagwa, can I actually? Unacheki Kenya, kama one of your lights does not work, utaingia tu kwa barabara, no consequences. Majuu, that's a whole other story. Kuna raya saizi ziko mnaitanga Sayuni, kuna raya ziko Sayuni cause hakuwa na light moja, alafu akastopishwa, akatry kuargue, pap, story yake ikaisha tu hivyo. So with that in mind, it shows you how many rules you break tukiwa hapa. So ukienda huko majuu, you don't know. Another thing ile ni notice ni place ka States, U-turn ni kitu ya kawaida. Kenya U-turn, and it's very few places uko allowed kupiga U-turn. Najua mpaka inakuwaga strange kupiga U-turn in this country because inakuwaga like yeah, unabaki umeshikwa. So kuna hiyo. So hii story ya Anthony Joshua, another thing that wasome kwa kipoint out ni ilionyesha this one thing that we like saying. Watu hupendaga kusema that ukikuwa na pesa unaweza enjoy a country kabisa, but kuna msee alibaki amepoint out hiyo story akionyesha that money, even money haiwezi kusave from the incompetence of a country, because one of the things that happened is Anthony Joshua mwenyewe, vile hiyo accident ili happen, he had to be saved using a police vehicle. Why? Because there was no like emergency service. That means the first people who handle Anthony Joshua ilikuwa ni professionals. Remember, this is someone who needs his body. So ilikuwa hapo akiguzwa, akivutwa mkono, akitolewa nje. I would not be surprised ikikuwa like, hey, huyu msee iko injured design, hata I fight boxing again. That can happen. Najua just because the injuries from the outside look simple does not mean that they are simple. Yeah, wacha ni interrupt show kukuremind kuwa LemFi inakupatia a chance to win a flight to East Africa, and all you have to do ni send money home na pia refer a friend. Alafu kisha refer a friend, una stand a chance ya kuwin a $2,000 flight voucher. Na usisahau jo, ukifanya hii story yote, promo code ni IKONINI. Usisahau pia, like on your first $50 transaction, unabaki umegeta sign up reward ya $20. So, damn, cheki jo hiyo. Na in the process una support IKO Nini. So usisahau kutumia promo code IKONINI. Unacheki. So hiyo unataka hiyo nini, like a $2,000 flight voucher, very simple vile nimesema, tumia promo code IKONINI, alafu send 50, at least $50, si ndio? Utapata bado your $20 sign up reward, alafu utajipatia chance ya kushinda hiyo. Na usisahau jo, ni festive season hii. Compare kwa unashindwa inaendelea mpaka lini? Inaendelea between 8th December to January 8th 2026. So baki umechangamka, yeah, haraka haraka jo, si ndio? Yeah? Wacha so turudi kwa show. So kuna msee alibaki ameput hii video, and this video was actually very interesting. Wacha tusikize.
Nigeria is sweet when you have money. That's the most delusional statement you can ever make, because no matter the money you have, you cannot escape Nigeria's infrastructural and systemic failures. No matter the money you have, you will still ply on those bad roads. No matter the money you have, it most likely will not be an ambulance or a first responder if you have an accident. Look at Anthony Joshua. I saw a clip of Anthony Joshua and one of his friends that just passed from the accident, and they were playing table tennis. It just made me teary-eyed. How will He explain that he went to Nigeria with his friends? One is his personal trainer, the other one is his coach. Nigeria is sweet when you have money. Guess who's been flown out of the country after the accident? Anthony Joshua. And there are Nigerians in my comment section saying I'm demarketing Nigeria. I need you guys to check this out. It's not even about the roads. Why is a trailer parked on a highway in the same
So hii part ya why is a trailer parked in a highway, this one has been debunked. Hiyo trailer ilikuwa nje, so it was about overspeeding, and overspeeding is such a big problem kwa hii country. Like, it's crazy, man, it's crazy. Like, everyone is always in a hurry, and you wonder. I think wanapatiana story ya vile I experience, I think wanaambia hii ni story nili experience like one of those interesting accidents majuzi. So kuna place fulani ilikuwa na pothole, so there is a pothole, so gari zinakuja zina slow down. So kuna msee akona SUV amekuja aka slow down, kuna msee alikuwa na Vitz amekuja mbio anataka kuovertake hii SUV, alafu there was another car coming on the other side. So the guy that I felt sorry for was huyu msee mwingine come from the other side, because walienda hapo wakigongana na hii fala ile ina try kupita an SUV at a high speed, wakagongana pa pa pa, wakaenda hapo at the side, and you're there wondering like, how many minutes would you have saved if an SUV imekuja na ika slow down because there's a pothole? What the hell are you doing? So I know about overspeeding. It's something that Kenyans believe, and I think Africans in general believe that if you're not driving a car at maximum speed, you're not a driver. Kuna raya zina believe hivyo, like buda, hii gari speedometer inafikaga 260, haujaifikishaga 240, buda wewe huwezi endesha gari, buda wewe hauwezi endesha. Acheki. And that's the nonsense that happens. I think that's the reason why nilibonga Joeboy anaitwa Turbo Diesel ama Turbo Diesel, ule alikuwa ameandika that a lot of Kenyans who crash mandai zao in a very short time. Majuzi kulikuwa na Audi ilikuwa inaonyeshwa KDW ilikuwa upside down. Why? Because of the same bullshit. People don't believe that if you have a fast car, you can just drive it slow. Najua you have to floor it. Yeah, utapitwaje na msiko kwa Vitz? So that's the reason. Hii kifala kwa kina driver kina Anthony Joshua, kwa kina drive at a very high speed. Akina Anthony Joshua also have to be blamed for that. Nacheki. Like families za hawa maboy wawili walikuwa na Anthony Joshua wanafaa kusue Anthony Joshua. You know it's going to sound sad na so watasema zizi, but yes, hii ilikuwa reckless endangerment. Ase hawakuwa from Nigeria, ye mwenyewe ndio aliwapeleka huko na akapatiwa driver who was driving recklessly. This driver should have just slowed down. You have fucking Anthony Joshua, you don't need to be overspeeding to lose control. Alafu utapata maybe ni raya J drive SUV kama hiyo. And hii story yangu ya kunini mliza ni kitu moja mtu anaweza nitest nayo. Majuzi nilikuwa kuna ile video tulifanya juu ya Mitsubishi Exceed, and that Mitsubishi Exceed, best ya a friend of Iko Nini anaitwa Njogu. Njogu gave me a chance to drive that car, and I remember driving it. Alafu at some point nikamrudishia key, nikamwambia like, buda jo, chukua hii gari, sijaizoea, so I can't. And you'll notice, like, even when I was braking, I felt like, damn, I need to get used to this car. So ningekuwa one of those mafala zile I don't need to get used to, ningekuwa tu, tuingie, ah. Alafu vile the interesting thing is vile nilipatia Njogu his keys back. Now the shot that kwa washout hiyo video, umeona kuna shot kwa video ile mi si drive ende na drive, he was flooring it. Why? Because he's used to the car. I'm not used to the car. And that's one thing that Wakenya wajuagi. Hauwezi patiwa gari leo, gari hujaitumia, uanze kuoverspeed nayo. You have to spend some time with it. Ukilearn like, okay, nikikanyaga hivi, this is how it reacts. Nikikanyaga hivi, this is how it reacts. So now if you go to the highway, unajua how soon you need to start stepping on the brakes before. So ufala, nini, who driver Anthony Joshua, he played a role. This was not about the truck itself. Maybe should the truck have not been there? Yes, because it's an expressway. But was the truck ilikuwa nje, ilikuwa pahali that kama una you're flowing your car, you're supposed to keep huko ndani. I think kuna mtu keep left ama mtu, yeah. It was on, so the truck was in the right lane. It's like na Anthony Joshua who are in the wrong lane.
Sane society, that will not happen. The road the accident happened on does not have basic road signage. Federal Road Safety said they were overspeeding. I don't buy that nonsense narrative. What is the proof? The roads don't have speed cameras, so how do you manufacture that they were overspeeding? Where are the speed cams? There are barely speed cams on that road. Dead bodies laid on the floor and people are walking around taking pictures. No dignity even in death. It's not just enough that in Nigeria there is no dignity for life. There is even no dignity in death. Then
Hii story, why, what's the evidence walikuwa na overspeed? Vile gari ilikunjika, that was overspeeding. If that car was going at a speed of 40 kilometers, haingekuwa hivyo. Huyu msee iko mbele maybe angededi, msee wa nyuma angesurvive. Walikuwa na overspeed. For us wawili kwenda hivyo mpaka kusemekana that msee mmoja aliend up akiseparatiwa kichwa, walikuwa na overspeed. So do I think Nigeria ina need to do a lot of stuff? Yes, but sisi wenyewe we need to follow traffic rules. Hapa this is a country where we never follow, unachekizi masuri juu yellow line what what, kwa traffic. Inakuwaga so interesting hata ukiwa kwa cab hapa Nairobi, alafu cheki yule msee ana follow traffic rules, like umefika kwa red light akasimama, alafu unaona mkipitwa. At some point mtu taka kuongea, alafu una notice like, damn, he's actually following traffic rules. That's how much we are used to not following rules.
you say you will enjoy Nigeria if you have money. You say I'm demarketing Nigeria. Don't accidents happen in other countries? To what ratio? What are the systems even for emergency in cases like that? Nigeria has the lowest life expectancy in the world. And you're telling me, but in other countries, but in other countries, country with over 200 million people, there is barely a working ambulance service. It does not exist in Nigeria. When my wife and I had our wedding, some of our friends, their parents did not let them leave the UK to come to Nigeria for our wedding. Now I understand why. You are literally living on the hope that you'll be lucky. How many people can be lucky in a country with over 200 million people? How many people can be lucky every day? It's time for Nigerian people to stand up and protest for their right. It's not too much to ask for infrastructural excellence. It's not too much to ask just for basic healthcare. You better ask, because not everybody will be able to leave Nigeria. You better ask.
So ikikam to hivi, one of the things nilikuwa nimejidanganya hii wiki, nilijidanganya that since it's December, Nairobi is empty. So I end up nimejipata CBD, and CBD is scary, man. Like mtakuwa hivi kwa ndae, unaangalia hii side kuna bodaboda, angalia side ingine kuna bodaboda, alafu hizi mbili mna move nazo in the same direction. Why? Because that's the right thing. Then mnacheki mbele yenyu kuna bodaboda iko kwa lane yenyu ile ina move hivi, na wasee wa kanjo wako hapo and they're doing nothing about it. So this issue about infrastructure, yes, I understand that infrastructure, we don't have enough infrastructure and we need to work on that. But before we work on that, we have to also work on our behaviors as drivers. And drivers misbehave in this country. Ama inaitwa ni motorists, they misbehave in this country. Utacheki msee wa boda yuko kwa lane hafai kuwa, msee wa ndai ameruka kwa pavement because iko na haraka, msee sijui nini ame overlap, huu msee amedo hivi, traffic rules, lights hakuna mtu anazifollow. So and that's the same shit that happens in akina Nigeria, and that's why hizi raia zikikujaga Africa zinatuangalia, zinatuona ni kaa sisi ni beasts, 'cause hatufuati order. There is no order. It's just everyone doing whatever they want to do, and it's unacceptable. So that's what happened to Anthony Joshua. I think kublame barabara na infrastructure peke yake ni upuzi. Yes, kubring up stories za first responders, of course there were no ambulances. Huyu msee alibaki ametolewa in whatever alitolewa, but from the little evidence that I've seen, hiyo truck ilikuwa on the right lane, ilikuwa nje, and akina Anthony Joshua alikuwa na overspeed. And if you are to ask me, ilikuwa one of those drivers, zile madriver za hii gari nimepewa iko na speed, lazima niikanyage, lazima niikanyage. Seka Anthony Joshua, another thing, you could hire a private nini and uruke nayo huko juu. Uko na haraka, chukua private helicopter, go with it. Usikuwa out there risking people's lives. So yes, of course quick recovery kwake, but that driver is to blame. Overspeeding is to blame. And ama bese zake all naweza sema ni nini. And hapa Nairobi of course sasa, kesho ni first, so wasee wataanza kurudi Nairobi.
And stay safe out there, man. Just cause gari yako ni fast does not mean you need to prove to us that it's fast. Tunajua. Sawa. Kuja tu safely. Barabara si yako peke yako. Other people are using the same road. That's why nacheki vile nilikuwa nasema jo, kuna Audi KDW, kuna Jetour zote. Hiyo Jetour ilikuwa imeraruka design nyingine, hata nashindwa jo vile ili happen kwake. And why? Because people are always trying to prove a point. So in 2026, maybe let's not try to prove a point. But 2026 haijafika. We're still in 2025. So let's start now. You do not need to prove a point. Na kama unatoka Ocha ukikuja Nairobi, usijipatie timeline. Kwa unataka Nairobi ukienda Ocha, usijipatie timeline. Sema leo ni siku ya kusafiri, and the main thing is arrive alive. Iko Nini.